Tu kuwepo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, na mawaziri wengine na manaibu waziri wote mliopo. Natambua kuwepo viongozi wengine wote wakiwepo wabunge, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wa sekta ya madini, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini. Ndugu zangu, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukutane hapa leo. Aidha, namshukuru pia waziri pamoja na viongozi wa wizara kwa kunikaribisha ili niweze kushiriki nanyi katika mkutano huu wa mashauriano ambao ni muhimu sana katika sekta ya madini. Napenda niwashukuru sana wadau wa sekta ya madini ambao mmepoteza muda wenu, mmesafiri wengine kutoka mikoani. Nilikuwa naangalia mikoa yote iko hapa, kila mkoa kuna madini, hata Dar es Salaam kuna madini ya chumvi. Kwa hiyo kila mahali kuna madini. Hiyo ndiyo Tanzania, Tanzania ya madini. Hongereni sana kwa kuhudhuria kikao hiki muhimu. Ndugu zangu, tuna bahati nzuri sana sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye utajiri mkubwa wa rasilimali za madini. Tunayo dhahabu, tunayo shaba, tuna chuma, makaa ya mawe, tuna almasi, tuna uranium, tuna kila mahali chumvi na kadhalika. Unaweza ukazungumza ukamaliza masaa yote unazungumza madini tu hapa. Tuna mpaka tanzanite, titanium. Kuna mmoja amezungumza hapa kuhusu chuma yetu ya Liganga kwamba kwa nini hatujawaruhusu hao waliotamani kuichimba. Sababu ni moja tu, kwamba walitaka kutulalia. Wao walizungumza percentage ya chuma iliyoko mle ni asilimia 56. Tulipofanya analysis ya ukweli tumekuta ni asilimia 70. Walizungumza titanium ni less than asilimia 7. Tumekuta ni zaidi ya asilimia 10 na kitu, 11, 12. Kuna madini mengine mle mle, aluminium, wala hawakuizungumza, lakini kuna asilimia 7. Kwa hiyo yale yote wangechimba wao tukawapa kwamba ni iron ore, kumbe kuna percentage ya madini mengine ambayo ni very expensive wao kuya include. Hiyo ndiyo kazi ya biashara ya madini. Lakini ni ukweli kwamba Tanzania tuna madini mengi, lakini mbali ya madini tuna gesi ambayo nayo ipo. Yaani nchi hii imependelewa kwa kila hali, na tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, pamoja na kuwa na utajiri huo mkubwa wa madini, nchi yetu haijanufaika vya kutosha. Sekta hii haijafanikiwa kutoa ajira ya kutosha kwa Watanzania. Sekta hii pia haijafanikiwa kuinua vipato vyao na kuwaondolea umaskini, isipokuwa kwa watu wachache sana. Aidha, mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa bado ni kidogo, ambapo mwaka 2015 ulikuwa ni asilimia 4 tu. Sababu zilizofanya tushindwe kunufaika zipo nyingi. Kwanza, mikataba mibovu, usimamizi dhaifu wa sheria, wizi na biashara ya magendo, kukosekana kwa viwanda vya kuongeza thamani, kukosekana kwa masoko, kukosekana kwa mitaji na matumizi ya teknolojia duni. Na ndiyo maana sekta ya mabenki leo wako hapa, hususan kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia kutokuwepo kwa mikakati madhubuti ya kujenga muunganiko mzuri kati ya sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi, na vile vile kukosekana kwa mikakati madhubuti ya kuwatambua na kuwaendeleza wachimbaji wetu wadogo.
Mipango na mikakati yetu mingi imekuwa ikilenga kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wakubwa na kuwasahau wawekezaji wadogo wadogo. Na ndiyo maana mtaona hapa wanazungumza wawekezaji wako karibu milioni 6, mabloka tu wako 500,000 na wengine wengi. Bado hujaweka mamalishe, babalishe, wanao supply mafuta, wanao supply vyakula. Ni sekta ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Lakini nikiri kwamba serikali tumejisahau. Tulijisahau na kuangalia tu sekta nyingine ambazo tungeangalia pia sekta hii ingeweza kutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Watanzania. Na ndio maana nawashukuru sana ninyi wadau ambao mmeamua leo tukae pamoja, tushauriane, na michango mizuri sana iliyotolewa ya kuzungumza watu kwa uwazi kutoka moyoni. Na uwazi siku nyingine ni siku zote huwa unawachoma wengine. Na mimi nimeshukuru sana mliozungumza uwazi kwa kutuchoma sisi tulioko huku, ili tujifunze, ili siku nyingine tutekeleze wajibu wetu. Ndugu wadau wa madini, mabibi na mabwana, bila shaka ni kwa kutambua matatizo hayo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 kiliahidi kusimamia utekelezaji wa sekta ya madini ili iweze kutoa mchango stahiki kwenye maendeleo ya nchi yetu. Nafurahi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita tumejitahidi kutekeleza ahadi hiyo angalau kwa kiasi fulani. Tumefanyia marekebisho sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo pamoja na masuala mengine tumerudisha umiliki wa rasilimali za madini kwa Watanzania. Aidha, mwezi Oktoba 2017 tuliamua kuunda wizara mahususi ya kusimamia sekta ya madini. Zamani wizara hii ilikuwa imeunganishwa na Wizara ya Nishati. Sambamba na hayo, tumepitia baadhi ya mikataba ya madini ili kuiboresha na mingine tumeendelea kuipitia. Tumeongeza usimamizi kwenye biashara ya madini ili kudhibiti utoroshaji na biashara ya magendo. Tumejenga ukuta kwenye eneo la mgodi wa Tanzanite Mererani, na hali kadhalika tumetoa leseni mpya 15,209 kwa wachimbaji wadogo na kuwapatia mafunzo wachimbaji wadogo 5,303 katika mikoa 14 kuhusu marekebisho ya sheria ya madini, usalama na katika migodi pamoja na mbinu za kisasa za uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani. Aidha, tumetoa shilingi bilioni 7.616 kwa ajili ya ruzuku ya wachimbaji wadogo. Ndugu zangu wadau wa sekta ya madini, hatua tulizochukua zimeanza kuzaa matunda. Kwanza, tumeongeza uzalishaji madini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa na kama wengine ambavyo mmezungumza. Kwa mfano, kwenye madini ya almasi, mgodi wa Mwadui umezalisha karati 341,000. Mara ya mwisho kwa mgodi huu kuzalisha kiwango kikubwa kilichokaribia kiasi hicho ilikuwa mwaka 1977 ambapo ulizalisha karati 317,000. Mapato ya serikali pia yameongezeka. Kwa mfano, mwaka wa fedha uliopita tulipanga kukusanya shilingi bilioni 194 kutoka kwenye madini, lakini tukakusanya shilingi bilioni 301, ongezeko la takriban asilimia 55. Mwaka huu wa fedha wa 2018-19 tulipanga katika nusu ya kwanza, yani Julai hadi Disemba 2018, kukusanya shilingi bilioni 160, lakini mpaka sasa tumeshakusanya shilingi bilioni 167.54, ongezeko la asilimia 8. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba uzalishaji na mapato kutoka kwa wachimbaji wadogo pia.
Pia yameongezeka. Kwa mfano, wazalishaji wadogo wa Tanzanite walizalisha kilo 781.2 mwaka 2018 ukilinganisha na kilo 147.7 mwaka 2017 na kilo 164.6 mwaka 2016. Mwaka jana zikawa kilo 781.2. Lakini pia mapato tuliyokusanya kutoka kwao yameongezeka kutoka shilingi milioni 166.094 mwaka 2017 hadi shilingi bilioni 1.436 mwaka uliopita. Sambamba na hayo, tumejitahidi pia kudhibiti utoroshaji wa biashara ya magendo ya madini. Bila shaka mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari namna tunavyowakamata wezi na walanguzi wa madini yetu. Majuzi tu katika mkoa wa Mwanza tumewakamata watu wakiwa na kilo 323.6 za madini yenye thamani ya shilingi bilioni 30. Kutokana na hatua tulizozichukua, kasi ya ukuaji wa sekta ya madini imeongezeka kutoka asilimia 9 mwaka 2015 hadi asilimia 17.5 mwaka 2017. Aidha, mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 4 mwaka 2015 hadi asilimia 4.8 mwaka 2017. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kidogo Wizara ya Madini pamoja na wadau wote wa madini kwa mafanikio haya kidogo yaliyopatikana. Ninasema ni mafanikio madogo kwa sababu kulingana na mchango mlioutoa leo hapa, tunajua kabisa kwamba ni kiasi kikubwa sana tumekuwa tukipoteza. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii ya pekee kumpongeza Mheshimiwa Spika pamoja na bunge letu kwa kufanya kazi nzuri sana ya kubadilisha sheria zilizowezesha kupatikana haya yaliyokuwepo. Mtakumbuka tume mbalimbali zimeundwa na Mheshimiwa Spika, lakini pia niipongeze kamati ya madini ambayo imekuwa ikishughulikia masuala haya, na uhakika kwamba haya yaliyofanikiwa yamefanikiwa kwa sababu ya mabadiliko fulani yaliyofanywa na kamati ya bunge pamoja na bunge kwa ujumla. Ninawapongeza sana. Ndugu zangu, licha ya jitihada zinazofanyika pamoja na mafanikio yaliyoanza kupatikana, ni jambo lililo wazi kabisa kwamba bado hatujafikia kule tunakotaka sekta yetu ya madini ifike. Mathalani, nimesema mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kwa sasa umefikia asilimia 4.8, lakini lengo letu ni kutaka sekta hii ichangie angalau asilimia 10, lakini wengine wamezungumza hapa kwamba ingeweza ikachangia hata kwa asilimia 30. Hivyo basi bado tuna safari ndefu ya kufikia malengo yetu. Ingawa binafsi naamini kama sote tutashirikiana, tunao uwezo wa kufikia lengo hilo, pengine hata kulivuka. Na ndiyo maana kuna umuhimu sana wa mkutano huu wa kuzungumza kwa dhati, ili kiukweli sisi wote ni Watanzania, tuna wajibu wa kusukuma mbele uzalendo wetu. Unapokwepa kulipa kodi, unapotorosha dhahabu yako au madini yako bila kulipiwa, unawadhulumu Watanzania, unawadhulumu watoto wako, unawadhulumu wajukuu wako. Ni lazima hii hali ituguse sisi kwamba tuna wajibu wa kutekeleza wajibu wetu katika sekta ya madini katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa nchi yetu. Na ndiyo maana kikao hiki cha leo ni muhimu sana. Na mimi niseme kwa dhati, zile percentage zilizokuwa zikizungumzwa, asilimia 0.3%, asilimia 6, asilimia 1, asilimia 5, asilimia 18, na zinatozwa kwa kitu kimoja tu, kwa kweli haziwezi zikakubalika. Kwa hiyo kikao hiki nimejifunza sana. Nina uhakika hata ndugu zangu wabunge wamejifunza.
Ukiwa na biashara yako ukakusanya kitu kikubwa, hata wanunuzi utapata wachache. Lakini ukitoza ushuru, ukatoza biashara yako kidogo kidogo, utapata wanunuzi wengi, na baadaye makusanyo yako kwa siku yatakuwa ni makubwa. Hiyo ndiyo tekniki ya uchumi wa kileo. Kwa hiyo waziri, naibu waziri, makatibu wakuu wa Wizara ya Fedha, kwa sababu ndio mnapelekaga bajeti, pamoja na Wizara ya Madini, katika kikao hiki ninajua yako mengine huwezi ukayabadilisha tu mpaka yaende bungeni, lakini bunge ni la Watanzania na wabunge wengine ndio hao hao walishiriki kununua dhahabu. Kishimba ametajirika kwa dhahabu, ndio maana amesema hakwenda shule kuchukua digrii, lakini ana digrii ya dhahabu. Niliangalia klipu yake siku moja aliyotoa mchango kwenye bunge, nafikiri miaka miwili iliyopita, ilinifundisha mengi. Na ndio maana unaweza ukajiuliza practical ni nzuri zaidi kuliko theory. Ukisoma practical theory tu darasani huwezi ukayapata haya yanayozungumzwa hapa. Ninyi mmefanya practical, na ndiyo maana mnayajua ya ukweli. Kwa hiyo mawazo yenu mazuri, nasema kwa dhati kabisa, nisiposema nitakuwa mnafiki, yamenigusa sana mimi, na nitashangaa sana mawaziri wangu kama hawakuguswa na hii michango ya leo, kwa sababu waking'ang'ania kukusanya hizi hawatazikusanya, kwa sababu after all huwa hawazikusanyi, na huo ndio ukweli, na ukweli utabaki hivyo hivyo. Ukiwa na wachimbaji milioni 6, tuashumu kila mmoja tu amechimba kilo moja moja, una kilo milioni 6. Kilo milioni 6 gawa kwa 1,000 ni tani ngapi? Unatoa zile zero tatu zile za milioni, unabaki na tani 6,000, si ndio? Sasa tani 6,000 za dhahabu tunaziuza wapi? Zinapotelea wapi? Kwa hiyo ni lazima wataalamu wetu na watu wetu wa wizara mpige calculation ambazo ni realistic, zinazosaidia kumtoa Mtanzania mahali alipo na kumpeleka mbele, zinazosaidia hawa wadau wakubwa milioni 6 kuchangia kwenye pato la taifa. Na ndio maana Biteko nilikueleza waziri kwamba nataka nikutane na wadau wa madini, kwa sababu nina uhakika hata Wizara ya Madini taarifa mnazozipata mnazoletewa na wataalamu wenu si sahihi, na wataalamu wenu sio waaminifu kwenu. Mimi nilipochaguliwa na Mzee Mkapa kwenda Wizara ya Ujenzi, nilifukuza mainjinia 261. Nilipopeleka majina kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Sumaye, akasema huwezi ukafukuza mainjinia namna hii, hawa ni rare professional. Nikamwambia rare professional hawa siwahitaji, wakawe makandarasi kule. Nikawa nimekwama kwama kidogo, nikaenda kwa Mkapa. Mkapa akanambia fukuza saini hapo. Wizara ikabadilika.
Mainjinia walikuwa wanatembea na noti kwenye soksi za miguuni wakati ule. Na ndio maana baada ya hapo mmeona barabara nyingi zimejengwa maelfu na maelfu. Nitashangaa sana waziri wa madini kama utakuwa mpole kwa mameneja wako wa madini ambao ninawaona percentage kubwa wameshashiba dhahabu na madini. Ni vizuri ifike sisi watendaji na katibu mkuu mchukue hatua. Kumtoa mtu mahali akaenda akafanya kazi nyingine ni vizuri zaidi kuliko kumwacha pale na kuendelea kuharibu. Ni vizuri kwa sababu ni wataalamu wa madini wakaende kushiriki kule kuchimba dhahabu, wakaione dhahabu uchungu wake wa kuchimba ardhini. Ninalisema hili kwa dhati, na ndiyo maana nilipouliza RMA ambao wako hapa, iji RMA, iji RMO, hawakusimama. Akajitolea huyo mtu mmoja huyo Ndunguru, sijui huyo tu, wengine wote wanasita. Wanasita ni kwa sababu ya dhamira yao na dhambi walizozimeza, walizozifanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Hawa watu wa madini, wa sekta ya madini, wanawajua, wanajua ubadhirifu wanaofanya. Na ndio maana mwaka jana hata kamishna wa madini nilisema mfukuzeni huyu, tengue. Lakini inawezekana mkitengua mmoja mmoja haisaidii sana, lazima upige impact. Unajua kibao cha kumwangusha mtu chini ni kizuri zaidi, kinatoa lesson kama tunataka kuifufua sekta hii ya madini. Na mimi nilishakueleza siku ile ya kuapisha, mimi kufukuza mawaziri wa madini sisiti. Na wewe nilikueleza hata ukikaa wiki moja wiki mbili, nikiona mambo hayaendi unaondoka. Nilishazungumza kwa sababu kwenye sekta hii nataka ichangie kwenye maendeleo ya taifa hili. Haiwezekani nchi jirani ndani ya Afrika Mashariki ndio inaongoza kwa kuuza dhahabu katika Afrika Mashariki, wakati sisi kila mahali ukichimba unakuta dhahabu. Tumeshindwa kitu gani sisi wa Tanzania kuwa na smelter hapa? Tumeshindwa kitu gani? Tumeshindwa kitu gani kumtafuta mtu na kumwambia jenga? Huyu amekaa miaka mitatu anafanya utafiti wala hamjaenda kumuona. Anajitahidi kufanya purifications. Anasema ni 99% pure. Lakini hata kumuona hamna. Mungeweza mkamwambia pale kwamba dhahabu yote hiyo inaenda pale, na anasema kwa mwezi juu kwa mwaka ni kilo 300, 3,000 kwa siku, kilo 300. Zidisha kwa mwezi, zidisha kwa mwaka. Lakini nobody is caring. Kila mmoja amekaa kimya. Hapa Dar es Salaam hapa kuna smelter ya quantity ndogo, lakini sina uhakika Wizara ya Madini kama wanafahamu, kwa sababu they are part katika illegal business ya dhahabu. Kwa Wizara ya Madini kuletewa dhahabu au zawadi ya kupelekea mke wako ni kitu cha kawaida, kwani akichimba sasa atakwambia hii hapa tu chukua. Lakini tunatakiwa tutangulize uzalendo sisi kama Watanzania, kwa sababu fedha hizi zitakazopatikana ndio zitajenga hospitali, ndio zitapeleka maji, zitatengeneza barabara, zitatengeneza standard gauge. Sisi wataalamu wa Wizara ya Madini tukiamua tutaibadilisha hii nchi. Tatizo tumekuwa wabinafsi. Sisi Watanzania wote tukiamua tutafanikiwa. Lakini sasa wameona maafisa madini wanatengeneza hela, polisi nao wakawa wanasindikiza tu.
Ninakushukuru IGP kwamba umeshawafukuza kazi wote. Mmoja ni senior officer, superintendent wa polisi, na connection yote it was clear. Kwa vile kesi tu iko mahakamani, sitaki kuizungumzia sana. Wamekaa na wale waliowashika siku mbili, wamekaa na kidhibiti siku mbili, wanazunguka wakapewa milioni 300, wakazunguka wakafika mahali fulani wakapewa, wakaenda kituo cha polisi wakaonyesha tu picture, halafu wakaondoka, wakavuka nao tena kesho yake, na fedha ikatumwa kutoka CRDB benki Dar es Salaam kwenda CRDB benki Geita kesho yake shilingi milioni 305. Mtu mmoja akaisafirisha kuja pale kwa sababu alikuwa ameambiwa iliyobaki itakwenda kumaliziwa Sengerema. Baada ya kujua ule mtego, tukawategeshea wote wale, na nikatoa instruction wale polisi wote walipokaribia tu pale Sengerema wakapiga king'ora, walipoona wenzao wameshikwa kule, ati ndio wanawafukuza. Wewe toka kule Kirumba kote hujawapigia king'ora, jana yake umetoka nao Kigongo mpaka Usagara mpaka Mwanza hujapiga king'ora. Baada ya siku mbili ndio unapiga, ukishaona kuna road block kule. Sema nyang'anya wote silaha, kwa sababu ni kikosi cha anti-robbery cha nini, weka ndani. Na nikasema kawapigeni picha public ione, otherwise hizo picha zisingepigwa. Nikamwambia mkuu wa mkoa, nenda ukapige hizo picha na DC. Lakini ndiyo hiyo tulikofikia. Na sio hizo tu zilizosafirishwa, walisafirisha kilo 110, kilo 100. Ndiyo nchi yetu ilikofikia. Ilikuwa mara 10 wangeshika hizo tukaziuza tukanunua uniformu hata za polisi. Lakini uzalendo umeanza kupotea. Na ndio mimi nawaomba ndugu zangu, sisi ni watu wa kupita. Sisi wote hapa tutapita. Ifike mahali uzalendo wetu tuutangulize mbele. Siku tukifa tutaenda na sanduku moja tu na shimo la mstatili. Nothing. Nilikuja uchi, nitarudi uchi. Ndio maandiko yanavyosema. We are nothing. Lakini sisi wote tutakwenda kujibu. Tumewakosea nini Watanzania? Kila mmoja wetu, na hasa sisi viongozi na ninyi wachimbaji, wauzaji, ifike mahali tujiulize, kwa nini niko Tanzania? Kwa nini ninaidhulumu hivi Tanzania? Siku zote nimekuwa nikisema, ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Is a donor country. Tatizo letu wa Tanzania, uzalendo umepungua. Na ndio maana nawapongeza sana ninyi wazalendo ambao mmekuja hapa. Hata kuja hapa ni uzalendo wa pekee. Hongereni sana. Na ndio maana ninawaahidi kwa dhati kabisa kwamba yale mtakayoyaamua hapa, hata mkiweza mkayamaliza sasa hivi, kama mna uhakika kwamba mabadiliko haya mtakayoyafanya leo yatabadilisha hata makusanyo ya fedha zilizowekwa kwa ajili ya Wizara ya Madini, niko radhi kuandika certificate of urgency nipeleke bungeni ili wabunge wakafanye mabadiliko. Mkitoka hapa wote na mkasaini wote mliohudhuria tu hapa kwamba tumeamua sasa percentage VAT hii tunaitoa kwenye madini, badala ya kulipa 18 watu wao wanalipa tu hivi. Mimi I have no problem, ila tukubali kwamba mapato hayatapungua yaliyopitishwa na bunge, kwamba itatusaidia kupanda mbele, na ninyi mkawe waaminifu. Tutapeleka bungeni na wabunge wako hapa, kamati ya madini ipo, tukafanye kwa mustakabali wa nchi yetu. Tumechelewa ndugu zangu.
Haiwezekani benki iwepo inasema ina dola milioni bilioni 6 reserve, si ndio? Bilioni 5 point ngapi? 5.3 bilioni USA dola ni reserve ziko pale, zimekaa tu, tunaziangalia ni dola, tunazigusagusa. Why? Na kwamba hii nchi inaweza ikajiendesha sasa hivi kwa miezi 5 mfululizo bila kupata hela yoyote. Hicho ni kitu kizuri, lakini kwa nini ukae na hela umeiangalia tu badala ya kuifanyia biashara? Kanunue dhahabu. Dhahabu utainunua at a very cheap price, wauzie wale wanaohitaji dhahabu. China sasa hivi ina reserve ya dhahabu nyingi sana, nafikiri duniani. Tununue hiyo dhahabu kwanza, tukiiweka katika benki yetu ni kama umeweka dola. Kwanza dhahabu, hata dola ikishuka bei, dhahabu ipo kwa sababu inauzika mahali popote na kila mmoja anahitaji dhahabu. Kwa hiyo wasomi wetu mlioko kwenye mabenki mtusaidie. Lakini of course nafahamu siku za nyuma ununuzi wa dhahabu ulishindikana, ni kwa sababu ya connection mbaya ya BOT na wale wauzaji, kwa sababu mkiwa na sample nzuri za kutesti dhahabu, huwezi ukawekewa dhahabu ambayo ni inferior. Lakini alikuwa anayeyushwa mabomba ya maji yanapelekwa pale, wanaambiwa dhahabu, lakini ilikuwa connection ya wafanyakazi wa BOT kwamba leta tu hili tutalipima litakuwa zito zaidi, basi tutalipima. Akishaliweka kule, yeye ameshamaliza. Gavana atakuja atasema na dhahabu zote, kumbe walikuwa naita kakumba. Sasa ni vizuri katika tekniki hii BOT, Wizara ya Nishati na Madini, na wataalamu wa jiolojia wawe specific pale. Testing ni very simple, nitric acid tu ndio inatumika. Lakini tunadanganyana we kwa sababu ya interest zao. Swala la kuwa na mineral centers ni kitu muhimu. Hata zamani wazee wetu waliokuwa wanauza pamba wanalima enzi za ukoloni walikuwa na senta za kuuzia pamba. Ukiuza korosho kuna senta, ukiuza kahawa, na mwaka huu wamepata mapato malipo ya pili, wana senta zao. Wataalamu wetu mmeshindwaje kutengeneza senta ya madini? Tanzanite pale tumezungusha ukuta mpaka leo haijajengwa senta ya kuuzia mani. Wanataka zile Tanzanite zikauziwa Arusha, kwa sababu wanajua ukizisafirisha kutoka pale mpaka Arusha zitakuwa zimeshapotea hapa njiani. What is so special kwamba Tanzanite inachimbwa Manyara Mererani pale mpaka ukaiuzie kule, na barabara ni ya lami, wanunuzi wanashindwaje kwenda kununulia pale? Lakini wanafanya hivyo. Pamekuwa na wizi wa kupakia kwenye ambulance, inatoka ambulance inapeleka mgonjwa nchi jirani, watu hawajali. Hawa mamalishe wamekuwa wakipika wali ndani, wakati wa kutoka sufuria mle kwenye ugali umebaki, kumbe mle kuna Tanzanite. Kwa hiyo ni kukosa uaminifu ndio unatukosti sisi wa Tanzania. Lakini nakubaliana na hoja iliyotolewa, sifahamu wataalamu wanaionaje, sifahamu walinzi wa amani pale including na jeshi la wananchi wanaionaje, ya kwamba mtu anayeingia mle lazima awe na mkataba wa kazi au ameajiriwa, na wakati kule wanakwenda kuuza nguvu zao.
Inawezekana uangaliwe utaratibu mzuri zaidi. Hawa nyoka wanaoenda kule mkague kila mahali. Na bahati nzuri siku hizi kuna vifaa, hata kama akimeza atajua tu by infrared na gamma rays, ultraviolet. Ila akishapatikana ndiye asulubiwe kikamilifu akashughulikiwe. Lakini napo tunapowazuia kila watu, vijana wale wanatafuta ajira na ajira yao ni nguvu zao ya kwenda kule, napo hatuwatendee mema. Tungeweza tukatafuta alternative nyingine, tukatoa hata vitambulisho kwa wale vijana wanaoenda kule. Lakini kwa sababu kuna vifaa pale vya kukaguliwa, kila akienda anakaguliwa, akirudi anakaguliwa. Mbona Ikulu wanakaguliwa watu hawajaja kuchukua chochote? Hiyo mitambo ya Ikulu wanayokaguliwa au hapa mlipoingia mnakaguliwa, kuna tatizo gani ikipelekwa pale hata kama ni 20? Na niliagiza pafungwe kamera, sifahamu zile kamera kama zimefungwa, mpaka leo hazijafungwa, na gharama ya kufunga kamera haifiki hata milioni 10. Ndiyo tatizo la Tanzania. Unatoa maagizo kwa mawaziri, they don't listen. Nimesema fungeni kamera, na kamera wala sio tatizo. CCTV kamera ni very simple. Unafunga pale mradi kuna umeme, basi unafunga tu kamera na riwaya moja, unazunguka kila mahali, kila mmoja anafunga. Lakini hili limekuwa nalo ni tatizo, unaagiza bado huagizi. Sasa nakuagiza tena wewe, ndani ya mwezi mmoja kamera ziwe zimeshafungwa. Zisipofungwa ujiandae kuondoka, pamoja na naibu wako na katibu mkuu wako. Nazungumza kwa dhati. Tumebembelezana mno wa Tanzania, tumeshindwa kwenda. Wewe katafute contractor, wala usihangaike kutangaza. Yoyote anayefunga kamera peleka pale. Ukikosa wa kufunga, mimi nitakueleza, zungumza na watu wangu watakueleza, watapeleka pale, watakufungia. Haiwezekani ndugu zangu, inaumiza mno. Lakini ndiyo tatizo la watendaji wetu. Wanaenda mle wakishapata nani Tanzanite wanatupa kule nje ya ukuta. Halafu kule kuna mapunda. Ndugu zangu akina Subai wanabeba tu Sumai wanasalimianaje? Subai yeba. Unamkuta anachunga pale unafikiri anapunda, kumbe amechukua Tanzanite. Lakini pakiwa na kamera utamuona anapotupa mkono. They don't do it. Tatizo ni sisi wenyewe. Kila mmoja anapotaka kufanya kitu anataka atapata percentage ngapi. Ndugu zangu, yanaumiza sana. Inaumiza, lakini saa nyingine ukizungumza mtu atakuona wewe mkali, mkorofi. Sasa atamaliza muda wake. Siku nitamaliza na ninyi mtakuwa mmemalizika. Kila siku mtakuwa mnaona sura mpya. Siwezi, that's my principle. Na kwenye wizara hii nakwambia Biteko, Waziri Biteko, uwe mkali. Aliyekuwa waziri mwenzako hakuwa mkali. Naficha nini? Ndio maana nikamwona ngoja akapumzike ofisi ya waziri mkuu pale. Na waeleza ukweli, that's me. Hii sekta ndugu zangu, ninawaambia, ninayajua mengi. Siwafichi. Tumechezewa mno. Na ndio maana katibu mkuu aliyekuwa profesa pale tumeshika makinikia, anazungumza percentage ya dhahabu ni 0.002. Anaeleza kamati ya bunge. Speaker alikuwa pale, nikamfukuza saa hiyo hiyo. Hati kila siku tunasombewa pale ni mchanga tu.
Mchanga kwa nini mpaka ulindwe na polisi kupelekwa Ulaya? Hakuna smelter mahali popote. Ile tuliyoishika hapa ilikuwa tayari imeuzwa. Nchi hii imeibiwa mno, ndugu zangu. Halafu kila siku tunaimba sisi ni maskini, tunahitaji mtu akiwaziri akiwa anajibu tunasubiri wafadhili. Kuna mfadhili wa kukufadhili wewe? Wanajifadhili wenyewe. There is no free lunch. Tusipojipanga sisi wenyewe tutachezewa maisha yetu yote. Ninazungumza haya ndugu zangu, nina wajibu wa kuzungumza. Is a sacrifice. Lakini ni lazima niseme, nina wajibu huo. Na ukweli unabaki kuwa ukweli. Anyway, ngoja nimalizie. Najua lakini labda mambo mengine machache ambayo ningependa tuyashughulikie ni kuhusu swala la usimamizi kwenye sekta ya madini, hususan kwenye utekelezaji wa mikataba iliyopo. Wakati mwingine tunaibiwa sio kwa sababu mikataba ni mibovu, bali kwa sababu tunashindwa kusimamia utekelezaji wa vipengele vya mikataba na sheria na kanuni zilizopo. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa Wizara ya Madini pamoja na mamlaka nyingine za usimamizi kuhakikisha zinasimamia vizuri vipengele vya mikataba na sheria zilizopo, ikiwemo kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye migodi na kudhibiti biashara ya magendo. Tanzanite hii kule ilipokuwa inauzwa imepoteza ajira ya watu 15,000 waliokuwa wanafanya kazi kila siku. 15,000. Palikuwa na ubaya gani hao 15,000 wakawa wanafanya Tanzania? Hata kama wangekuwa 7,000 tu, tusingekuwa na watu maskini pale Tanzanite. Tanzanite yote iliyochimbwa tangu ianze kuchimbwa imeinufaisha Tanzania haizidi 10%. 90% ya wakunufaisha imenufaisha nchi nyingine. Why? Aliyekuwa anachimba mle Tanzanite 1 hakuwa wala registered kwenye BRELA. Was not registered. Sasa hivi wako kwenye mazungumzo, wameshakubali kutoa bilioni ngapi? Dola milioni 20, na wameshalipa dola milioni 7. Tunasubiri zingine walipe. Ukifanya haya hawawezi wakafurahi. Madini oye! Swala lingine ni kuhusu swala la kuanzisha masoko pamoja na viwanda vya uchenjuaji kama nilivyosema, ambavyo vitaongeza thamani. Wakati navunja hizi wizara ya nishati na madini, watu 15 walikuwa wamejitokeza kuja kujenga smelters hapa. Sifahamu wameishia wapi. 15 na walikuwa wameandika barua wizara ya madini. Ilikuwa enzi zile waziri nani? Wewe ulikuwa naibu waziri, hukuona hayo majina mangapi? Wangapi? 17. Ameondoka, sijui majina hayo hakuyakabidhi aliyekuwepo. Mpaka leo hatuna smelter hapa.
Wakati Uganda wana smelter, na ndio maana wachimbaji wadogo wadogo wanapeleka pale, wanachenjuliwa dhahabu yao, they have a market to sell. Sisi hatuna, na wanaotaka kuja kujenga wala hawapewi. Tunashindwa kudecide kwa sababu tatizo lingine la Wizara ya Nishati ya Madini, hawataki kudecide. Take the risk, mwambie wewe jenga hapo, watakwambia una share, unasema potelea mbali, I have a share, jenga. Yuko mmoja na smelter kule Chunya, sifahamu hata kama wamemsaidia kujenga, ameshajenga, yuko kwenye process, nothing. Kwa hiyo watu wetu tuwe na tabia ya kuamua. Kama umepewa mkoa, amua. Kama umepewa wilaya, amua. Kama umepewa wizara, amua. Kama umepewa taasisi, amua. Na ndio maana nilimpongeza IGP siku ile, aliamua haraka haraka, wale watu wakafukuzwa kazi. Kama watakwenda kushinda kule, watakuja kwa pili, watarudishwa, lakini hawapo kwa sababu wameaibisha jeshi. Ndio decision zinazotakiwa. Tufike Watanzania tuamue, nchi ni yetu, hakuna mtu atakayekuja kutuamulia. Tutazungumza masikini, sisi sio masikini. Hapana, sisi sio masikini. Inawezekana umasikini wetu huko mahali fulani, labda kwenye kichwa. Kule Kyerwa tuna tini ipo nyingi tu. Mimi nikiwa bado shule ya msingi nilikuwa nasomaga kwenye historia, bado tunaita West Lake. West Lake kuna madini ya tini na kuna cobalt kule Ngara, lakini nothing. Wamejitolea watu kuwa wanachimba hiyo tini Kyerwa, wanazivusha kwenye nchi jirani. Huyo mzee ameeleza hata kujenga tu njia angalau watu collect kidogo, kwa sababu mngeweza mkamwambia bana, sisi bado hapa tuko kwenye transition period, lakini hii utakuwa unalipa percentage fulani, nenda uvushe, hata kama ni bado kurudi hivyo, ili mradi upate percentage kidogo. Watu wangu hawa, niliposema nimezuia makinikia yale yaliyokuwa yanasafirishwa, ndio hiyo hiyo ndio definition. Rais akazuia makinikia. Nimekuzuia kupita kwenye mlango, hata kuchungulia dirishani unaogopa. Mambo mengine ni common sense kwamba hawa umewanyima employment. Sasa sizungumzeni, muweke utaratibu ili muweze kucollect revenue. Mta collect revenue, lakini pia mta create employment kwa Watanzania. Tumezungumzia Tanzanite. Ninyi wataalamu wa wizara mnafahamu kwamba katika vito viko vingi na hamwezi mkavichonga, hamna wataalamu, lakini watu wanajua wakivichimba hivi watapata hela. Kwa nini msiwe na center kwamba hapa vito ndipo vitakuwa vinauziwa? Leteni hapa, leta hela yako, lipa ushuru wetu, safirisha unapotaka. Umekuwa wewe serikali umepata hela na hawa watu umewatengenezea ajira, lakini umewatengenezea utajiri. Hawa ni wazalendo wa Tanzania. Mengine ni simple calculations ya kudecide mtu uliyepewa wizara. Ukishapewa wizara, you have to take the risk. Lazima uchukue tu riski. Kazi za uwaziri ni riski.
Ni lazima uchukue riski ili kusudi mambo yako yaende. Mnajua labda kama ni Morogoro wana vitu vingi vya vito, unatengeneza center, peleka watu wa madini pale, hata kama ni watatu. Omba kwa IGP, peleka polisi, omba watu wa TISI. Tena bahati nzuri mkurugenzi wa TISI yuko hapa kwao Morogoro, peleka watu pale. Kama mnaona ni shida shida sana, peleka wanajeshi, peleka wito wako hapo, kalipie ushuru wako hapo, collect list ambazo ni halali. Bwana, kwa heri ni mwalimu, nakupa na hii hapa document yote unaigonga muhuri. Mnashindwa nini hiki Wizara ya Madini? Mnashindwa nini kukaa hapo Wizara ya Madini, Wizara ya Fedha, TRA? Kwa sababu tunachohitaji mimi ni mapato. Hawa wananchi wanasema hawakatai kulipa mapato, hawajatengenezewa utaratibu wa kulipa mapato. Mabloka wako 500, unamwambia kulipa mpaka alipe dola, lakini risiti zenyewe ni feki ambazo zimetolewa na ndugu Adamu. Wizara haichukui hatua, huyo Adamu anaendelea kula damu za watu. Kwani mnashindwa nini? Wana kiongozi wao yuko pale, wakina Saita Sayu Aidoma Aidori, mwambie leta orodha yako ya mabloka, tunamtuma mtu wa madini na mtu wa TRA, tunawapa pale hisi zao wote 500, mnamaliza, mtakuwa mmekisha collect hela. Tatizo hata TRA hawajachangamka, wanataka walipa kodi mpaka wawafuate nyumbani kwako. Ninakwambia Kamishna General wa TRA, waambie watu wako wachangamke, wanakusabotage. They are not aggressive katika collect revenue. Kuna nafasi nyingi ambazo wanaweza kuzitumia wakapata revenue, lakini hata ninyi wakuu wa mikoa, kama una watu 500 mabloka wako kwenye mkoa wako, umeshindwa kitu gani kuwachukua na kuwapeleka TRA, Wizara ya Fedha kulipa? Mimi nazungumza kwa uwazi kabisa, ninyi ni wateule wangu, lakini na ninyi mnatakiwa kuwa aggressive. Mmeshindwa kitu gani? Huyo baba ana complain mpaka anakuja hapa kwa complain kwangu. Mna mkuu wa wilaya yupo, analipwa mshahara, gari anapeperusha bendera kila saa. Kuna mkuu wa mkoa yupo. Simwambie mtu wa wizara anayehusika, bwana, kuna watu hapa TRA ndio collect revenue. Akikataa, si ndio unaniandikia mimi, nimekuandikia barua, amekataa kuja kuchukua revenue. Nitaona kama ataendelea kukaa hapa. Kwa sababu mimi si ni refa. Na refa ni kadi ya njano na nyekundu. Ya njano ni kuhamishwa wizara nyingine, nyekundu ni nje kabisa, unakwenda unautazama mpira. Ndio ukweli, tusifichane. Kwa sababu mimi nina mkataba na wananchi hawa. Hawa milioni 6 ndio walionipigia kura. Bila kujali vyama vyao. Waliamua kunipa kura mimi, na mimi nikasema nitashughulikia swala la madini. Sasa haiwezekani huu mwaka wa tatu swala la madini halijashughulikiwa. Wamekuwa wakinyang'anywa maeneo yao, nikasema hakuna, wapeni hawa. Nimekuwa nikiwapigia wakuu wa mikoa, mawaziri, nimekuwa nikiwatuma kwamba hili ni eneo, waacheni hawa. Kwa sababu pamekuwa na tabia katika nchi hii, watu wanachukua maeneo mengi ya uchimbaji, hawayafanyii kazi, wanaanza kusubiri sasa kutafuta wawekezaji waje kule, wakati kuna wawekezaji wananchi wa pale hawapewi hilo eneo. Sasa kwa maeneo ambayo yako idle hayajaendelezwa, mimi najua ni waziri, Hiyo tume wewe utajua, utaipa instruction wewe mwenyewe. Kafuteni yale ambayo yameshindwa kuendelezwa. Ni mara 10 muwape wananchi wetu. Na mkizungumza nao, na nina uhakika kwa spiriti hii wataanza kulipa kodi. Unapompa mtu ambaye anawekeza pale, utatengeneza ajira. Mama lishe watauza vyakula pale, na wao watapata hela za kuishi, kuliko kumpa mwekezaji mmoja mkubwa halafu eneo haliwekezi. Na mengine maeneo haya yanamilikiwa na wafanyakazi wa Wizara ya Madini. Unakuta na maeneo karibu 10 hana mtaji wa kuyaendeleza, anabaki kuyashikilia tu, halafu anawanyima nafasi watu wengine. Waziri uwe mkali, naibu waziri uwe mkali, katibu mkuu uwe mkali. Najua umeanza anza kufukuza fukuza kidogo, hilo nakupongeza. Wanalalamika lalamika, na unapolalamikiwa lalamikiwa kwa kufukuza, mimi najua you are in the best direction. Usijali sura ya mtu. Utakapokwenda kaburini utaenda peke yako, hakuna atakaye kusindikiza. Naona nazungumza mengi sana. Ehe. Yaani humu yaliyomo humu mengi, lakini nitoshe tu kuona kwamba nafikiri message imefika. Swala la mwisho, labda la tatu, ningependa kuzungumzia ni kuhusu uwekezaji wa wachimbaji wadogo wadogo na wakati. Kama nilivyosema awali, mara nyingi kwenye mikakati yetu mingi tunafikiria zaidi kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wakubwa. Na niseme tu kwamba kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wakubwa kimsingi hakuna ubaya. Ubaya unakuja pale tunapoweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wakubwa na kuwasahau wachimbaji wetu wadogo wadogo na wakati. Hapa ndiyo shida ilipo, na tunasahau kuwa wachimbaji wadogo na wakati ni kundi kubwa na muhimu kwenye sekta ya madini. Na ndiyo maana takwimu zinaonyesha kama mlivyozungumza ninyi kwamba kuna wachimbaji wadogo na wakati zaidi ya 6,000, milioni 6, na watu walioajiriwa kwa ajili ya sekta hii katika migodi mikubwa ni watu 11,500. Sasa unaweza ukakompea watu kwenye migodi mikubwa wako 11,500, migodi ya watu wadogo wadogo wakati na wawekezaji ni milioni 6. Kwa hiyo nguvu zetu ziende kwa hao watu. Na ndio maana ndugu zangu, nina matumaini makubwa kwamba mazungumzo ya leo na ikiwezekana mpaka kesho mtoke na solution ambayo tutakuwa tumemaliza hili swala. Tuachane na maneno ya michakato. Tumechakata mno. Michakato ifikie mwisho wake. Na mimi niwaombe wadau wa madini, vumilieni kwa siku mbili. Mtakuwa mmejenga taifa lenu. Tumechelewa ndugu zangu, ninawaambia kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Mtoe michango yenu, mjadili hili swala mkitanguliza uzalendo kwamba serikali ambayo ni yenu inahitaji mapato. Mimi sina tatizo lolote kwa yale mtakayokubaliana kwa kutanguliza maslahi ya Tanzania.
Ili hizo deliberations mtakazoziweka mjadili kwamba hapa tunapunguza, hapa tutaongeza hivi, hapa tutafanya hivi. Bishaneni, tengenezeni mikakati. Mnaweza mkatengeneza magurupu, hili gurupu la masonara, hili gurupu la wachimbaji wa vito, hawa wa Tanzanite, hawa wa almasi, kwa sababu ni kitu cha aibu. Almasi kwenye soko la dunia kama alivyokuwa anazungumza ni dola 500 mpaka 1000. Unaweza ukagoogle. Sasa sifahamu kama ndizo takwimu, sijagoogle mimi. Kwenye soko la Maganzo ni milioni, ni dola 400 na kitu. Leo kwenye bei inayopewa serikali 280. Ni aibu. Uwezo ukaamini kama kuna wataalamu pale. Mtu amesoma mpaka amepata degree, amepata na GPA, amefundishwa na akina Profesa Mruma. Ni aibu. Sinafuu peleke darasa la 4, angalau atakuwa mzalendo. Kwa sababu ukiona pendulum haimove vizuri, change the direction. Ukiona wasomi hawakusaidii, peleka ambaye hajasoma. Kusanya watu wa Maganzo pale wanaojua kuargue vizuri, wapeleke pale. Hawa wasomi wako waende kule. Kwa sababu haiwezekani huyo msomi anajua kuingia jina nini na kuangalia kila kitu, bei anaijua, kule ni bei kadhaa. Kwenye soko tu la jirani pale anapokaa almasi bei anaijua, halafu yeye anaweka bei ya chini na anakubali na saini. Ni aibu. Halafu anasaini hivyo, anakwenda mpaka inasindikizwa kule inakokwenda kuuzwa na watu wetu. Anaangalia kwenye soko hilo, anaona ni bei kubwa, yeye amepewa bei ndogo, anakuja wala haji kuripoti, wala katibu mkuu hachukui hatua kwa huyo au kwa sababu yule alitakiwa aishie gerezani, ashtakiwe kwenye uhujumu uchumi, lakini hatufanyi. Kwa hiyo anapeleka siku ya kwanza, anapeleka ya pili, anapeleka ya tatu, ndugu zake na dada zake kule wana njaa. Unaweza kukuta ametoka kwenye familia masikini tu kama yangu hapa. Watanzania wanakosa karo, wanakosa maji, wanakosa barabara. Yeye yuko pale ameaminiwa na serikali. Ni lazima sisi viongozi na watendaji ndani ya serikali tujue kwamba tumepewa dhamana, na dhamana hii ni temporary. Ndugu zangu, nimezungumza machache au mengi, lakini kikubwa nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa kwa mahudhurio yenu mazuri, na ninampongeza waziri kwa kuanza hivi. Umeanza vizuri. Ni lazima tu makongamano ya kweli tuyaanzie hapa, tuyafanye sisi wenyewe, tutoe decision. Mimi na uhakika tukienda hivi na tukakubaliana, nataka niwaahidi hizi deliberation, maazimio mtakayoyapitia, kama yatakuja kwangu mimi sitakuwa na tatizo, ili mradi sekta hii ilete impact kwa maendeleo ya nchi yetu. Kama haya yanayozungumza kwamba itatoa mchango mpaka 30%, tukipunguza iwe asilimia kadhaa, sina tatizo. Tungepunguza hata juzi, sina tatizo. Ni vizuri upunguze kidogo, ukusanye kingi, kuliko uweke juu hata unachokusanya hukipati. Ni hesabu za ajabu, na mtu atakwepa tu. Hata ningekuwa mimi, nasema ukweli, ninafanya biashara yangu, nimepata hela percentage fulani. Unaona kuna senta pale ukienda utapigwa kwanza 18%, unapigwa 6%, Unapigwa 5%, unapigwa 1%, unapigwa ile ya halmashauri 0.3%. Nitapaona kama polisi, siendi. Siendi. Na unaona kuna mahali fulani pa kukwepa tu mti, ukishatoka kule umeshapata hela nyingi, utapeleka huko. Sasa wizara ni lazima, na wizara ya fedha mjenge strategy, kwa sababu tatizo la wizara ya fedha ninyi huwa mnakadiria tu, hamfanyi research, mnabandika tu, mradi umeangalia utafikisha bilioni kadhaa. Ni lazima mwe mnafanya evaluations ya kutosha. Sasa kwa sababu wadau mmekaa nao, kwa sababu tunafahamu kwenye kabineti na kwenye bunge saa nyingine mnasema tumekaa na wadau. Sijawahi mimi kuona mkutano wa wadau wa madini, sijausikia. Labda mlikuwa mnakaa. Mlishawahi kukaa mkutano wa namna hii? Sasa mngekuwa mnakaa nao Wizara ya Fedha na Wizara ya Madini kama alivyofanya Mheshimiwa Biteko, na ndio maana nampongeza kwenye hili. Tumpigie makofi Biteko. Pasingekuwa na haya maushuru ya ajabu. Kama bungeni tungekuwa tunasikiliza wadau walioshiriki kwenye biashara ya dhahabu kama Kishimba. Unajua saa nyingine mnafikiri michango inayotolewa na watu hawakwenda shule sio michango. Unauliza huyu ana degree ngapi? Unakuta ni darasa la 4. Lakini ana akili. Ndio ukweli. Kishimba ameanza kununua pale dhahabu pale Mwanza kwenye stendi ya Tanganyika basi. Akatajirika we, akawa na maduka mengi ya Imara Seko, akafungua maduka mengine mpaka Zimbabwe. Ni darasa la ngapi wewe umesoma baba? Darasa la 7. Ndio ukweli, ndio practical. Biashara haihitaji degree. Tena ukiendelea kusoma zaidi biashara ndio inapotea kabisa kichwani. Utakuwa unafikiria matheory uliyofundishwa darasani, unasahau theory za kawaida za ground level. Ndio mfano. Msukuma hapa anasema ni darasa la ngapi naye? La 7. Ana mabasi yake, ana helikopta na nini. Biashara huwezi ukasema iko direct proportional na elimu. Is inversely proportional. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeshukuru, ninawaomba kaeni mzungumze. Deliberation hizo nitamtuma makamu wa rais kesho. Kwenye around saa 9 saa 10. Nina uhakika mtakuwa mmezungumza yote, mmemaliza. Mumkabidhi hayo mliokubaliana. Mnawaachia mawaziri wangu wakayafanzie kazi na kamati ya bunge ya nishati ya madini. Mimi mniletee kopi, nitasubiri matokeo. Lakini kama ni kusema yes, mimi nitasaini yes. Ili sekta hii iweze kuchangia. Na nina uhakika wakuu wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama mtatuma wawakilishi, kwa sababu wengine nimewatuma kwenye shughuli zenu mbali, washiriki katika mazungumzo haya. Ni matumaini yangu mawaziri na makatibu wakuu mtashiriki katika mazungumzo haya. Ni matumaini yangu wadau wengine mtakaopata nafasi, wakina Kakobe, mchungaji, wakina nani, wachungaji wote, mkiweza Tunajua mna majukumu mengi, lakini mnaweza mkatuma pia wawakilishi. Hii ni Tanzania yetu na ni lazima tujenge Tanzania ya Watanzania ya pamoja. Hawa wawekezaji wanaotoka nje tunawasapoti. Hawa ni wadau katika maendeleo ya nchi yetu. Kama mtu amekuja kujenga smelter, tuwasaidie. Zikiwepo nyingi zitafanya competition. Inawezekana wengine wamekuwa wameingia ubia na wazalendo. Give them room. Tusiwe na wivu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, mnisamehe sana kwa muda wenu, lakini tuendelee kumwomba Mungu nikitegemea hizo deliberations mtakazozifanya, na Mungu aubariki sana mkutano huu wa majadiliano. Mungu aibariki sana sekta ya madini, na Mungu aibariki Tanzania na Watanzania wote. Asante sana.